My good people manze, welcome to the Simiyu Pod.
What?
Karibuni manze, karibuni sana. Welcome manze, tunaipiga tena. I promised you nimewaletea nani hapa? What's up my good people manze, karibuni karibuni sana manze. Kuna chopa inapita huku. Masani ya 420 manze. Karibu inafika 420. Manze na tukiongelea 420 manze, Ghana ime legalize marijuana. Marijuana manze, Ghana ime legalize marijuana manze. Manze tunangoja tuone. Sijui kama tunangoja Kenya ita legalize, sijui kama Kenya ita legalize, we don't know man. Manze karibuni to the Simiyu podcast manze. Tulikuwa tumepotea kiasi but we are back like we never left wewe. Manze na tunaingia direct manze into the music scene manze. Into the music scene manze, a lot imekuwa ikihappen pale. Na OG, the OG himself manze alikuwa kuna anticipated song alikuwa achilie na John Vigeti inaitwa Case Mbaya manze, na OG manze amedrop that song manze. Iko na a very wrong video, a very bad video manze. Go check that one out. Pia iko na a very hard bars. Hard bars huko watu wanaoga kuoga manze. OG man. Mahomi tupu. John Vigeti manze, go check out that song manze. Pia kuna song nyingine manze ilitoka manze by Virusi Mbaya. Ah man.
Nigga mwenye watokeanga na right man left.
Virusi Mbaya manze, big up man, hiyo song ni mbaya. Ndio usikize hiyo song iko na buzz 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 manze. Kuna buzz pale anasema kuna akifika Mombasa kuna masaukata, kuna masauti.
Wacha ufala.
Kuna masaukata, kuna masauti, kuna masauti manze. Go check out that one manze. Na story ingine pale manze, Mike Sonko manze. Mike Sonko ameshika phone nyingine hapo Samsung Galaxy Z manze. Ambaye ni 609,000 manze. Yeye ndo the first Kenyan man tuseme ama the first, yeye ndo the first Kenyan man ku have hiyo simu manze. Ni simu moja genje sana manze, Samsung Galaxy Z manze. A very nice phone manze, Mike Sonko. Hizo kichele cheza kama wewe manze tu. Turushie hata sisi hizo kichele tu enjoy manze. Manze na another sad story pia ni pale Nairobi manze, hiyo floods. Floods imekuwa ikifanya wasee mbaya manze. Na kufikia saa hii wasee kuna death toll of 49 people manze. Wasee 49 wamededi na another 2600 people manze wamekuwa displaced manze, hawajui waende wapi, their homes imekuwa flooded na water manze. We are saying very sorry manze. Na kwa sababu ya story manze, Eric Omondi manze, Eric Omondi amesema Saturday 14 March itakuwa saa to manze, tutakuwa tutaenda pale Kanairo manze kufanya usafi. Hebu wewe niambie hapo unafikiria aje manze, utakuwa unatokea hiyo siku manze, tufanye usafi pale Kanairo manze. Amesema manze, we tokea kama uko na gloves, kama uko na we tokea na rake manze, tokea na anything manze, tuwe tufanye usafi Kanairo manze. Na nilikuwa na cheki pale The Cheesy Podcast. Cheesy Podcast pale Rapture alikuwa anasema manze, hiyo si shughuli yetu manze. Hiyo ni shughuli inafaa kufanywa na the county workers manze. We niambie unafikiria aje na uniambie kama utakuwa unatokea hiyo date 14 March manze, this coming Saturday manze. Na manze Bahati amenini Bahati DNA ilitoka manze, mlikuwa mnaulizia DNA sana manze. So DNA ilitoka na manze DNA ilisema huyo si mother yake. Mnajua Bahati mtoto wa mama alisema huyo si mother yake manze. DNA ilisema hivyo, but mother alikuwa analia pale anasema ya amini hivyo, amini kama yeye si mother ya huyo mtoi. Anauliza kwani mtoi wake alienda wapi? Ya anaamini Baha ndo mtoi wake manze. Niambie unafikiria aje about your story ya Baha manze. Na pia amesema atakuwa anapeleka mother sasa South Africa manze, aende afanye DNA ingine manze. Bahati, hii story ilikuwa kidogo man, na sasa ambayo imeenda mpaka South Africa manze. Wacha mother aende South Africa afanye DNA ingine instead ya kwenda DNA ingine manze.
Chukua tu madhe man, nilikuwa nimeona pale Tums baby, Tumbili. Ah, Tumbili lazima mademu ndo wamuite hivyo Tums baby. Tapok manze pale alikuwa anasema manze chukua tu madhe, na pia mimi nafikiria tu manze unafaa tu kuchukua madhe man. Madhe amehustle sana wewe ukuwe mtoi wake manze. Na tukiongelea madhe pia kuna madhe mwingine pale CBD manze. Aligonga nganya windscreen ya nganya pale na mawe manze. Niliona man kwa driver ama konda pale ametokwa na wazimu manze. Ilikuwa very sad, ilikuwa very very sad na ilikuwa pia very bad. Ni mbaya, ni mbaya manze. So huyo madhe alikuwa amegonga hiyo windscreen, sijui nini ilikuwa imetokea ndio akashika akabro pale mawe manze, akapiga hiyo windscreen ya nganya manze. Wacha tuone inaenda aje manze. Talking of women and ladies manze. Truphena Muthoni manze atakuwa pale anaenda pale Brazil manze. Eish. Ah, Truphena atakuwa anaenda pale Brazil manze, atakuwa anaenda pale kuhug trees tena kukumbatia miti. Kukumbatia miti manze, atakuwa anaenda pale kukumbatia miti tena. Manze anaenda kukumbatia 1172 trees si ndio? Anaenda kukumbatia 100, 1172 trees manze. For one hour manze, Truphena manze, hiyo itakuwa another world Guinness record manze. Tunakuombea manze pia uchukue that one manze. Itakuwa very nice manze, si ndio? Na gava ilikuwa imetoa nini fulani hapo manze, ikasema inaweka fines kwa barabara na wase kama uko na nduthi, uko na nini, as long as tu we ni mse uko pale kwa barabara manze, gava ilikuwa inatoa nini fulani hapo, itakuwa inakata inakutumia SMS manze, na inakukata, inakuonesha fine umekatwa if you break any road nini manze se, nini, inakuaga road nini, road safety manze. Ukibreak any traffic nini utakuwa unakuwa unatumiwa SMS manze, na nimeona pale wase wameenda pale High Court na wame cancel hiyo story manze. Wewe niambie hapo una feel aje about hiyo story manze. Manze na BBL manze imededisha dem fulani pale manze anaitwa Jessica manze pale Nigeria. Na ulikuwa umeona pale BBL manze ilikuwa inapigwa manze na mademu wengi huko Kenya manze. Na tumekuja kuona kumbe ni kitu dangerous manze. Pritty Vishy manze, be careful. Be careful man. Be very careful Pritty Vishy manze. Ni deadly sana manze. Na imekuwa very true manze. Chill na mimi hapo on the Simiyu podcast manze. This Sunday tutakuwa na gang manze, nitakuwa nakuletea ka kikosi. Tutakuwa tunapiga story hapa na kikosi manze. Na kufikia hapo manze, we are done. We are done manze. Thank you man. Subscribe on the Simiyu podcast pale YouTube. Ukiona link unatoka siaka. Siaka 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 siaka. By the way, Mejja ako na album mpya inaitwa Mtoto wa Khadija manze, ni album fiti nimeisikiza. Ngoma yangu favorite hapo ni Mmea. Ngoma yangu favorite hapo ni Mmea manze. We enda sikiza album uniambie ngoma yako favorite ni gani man. And we are out. Thank you man.